Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, salawatullahi wasalamuhu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Ikhwani fillahi ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja kifo, kila nafsi itakufa. Haijalishi ni muumini ama ni kafiri, lakini ipo siku itafika, itaondoka katika ulimwengu, kwa sababu kullu man alaiha fan, kila kilichokuwepo katika ulimwengu kitaondoka. Wayabka wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kitachobaki ni dhati ya Allah, utukufu wa Allah na vile ambavyo anahitaji Allah vibakie. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitukumbusha sana kuhusiana na kifo, akasema akthiru dhikra hadhimi ladhati, kithirisheni kwa wingi, fanyeni sana kumkumbuka mkataji matamu matamu, fanyeni sana kumkumbuka yule ambaye mwenye kuvunja ladha zote za maisha, yani kifo. Kwa hiyo hadithi pamoja na aya mbalimbali zilizokuja, zote hizo zinatuhimiza sisi na kututaka sisi tukumbuke kwamba kuna siku tutakufa. Kwa hiyo kama kuna kufa na unajua hilo mwanadamu, nini ufanye? Mshairi anasema tazawwadu minad dunya, jiandae, chukua zawadi katika hii dunia. Tazawwadu minad dunya fa innaka la tadri idha junna alayka al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Chukua zawadi katika ulimwengu itakayokufanya ufanikiwe katika maisha ya baadaye ya akhira. Fa innaka la tadri, kwani we hujui, idha junna alayka al-layl, unapokufikia usiku, hal taishu ila alfajiri, je, unaweza kufika asubuhi? Hakuna mwenye matumai hayo. Wa kam min sahihin, wazima wangapi tunawaona leo, mata min ghairi illatin, wamekufa pasi na sababu. Mtu anatembea hafla kaanguka, mtu anasoma Qur'ani hafla kaanguka, mtu ayupo katika rukuu, yupo katika sala hafla kaanguka. Watu wazima na afya zao wanakufa. Kam min sahihi mata min ghairi illatin, wazima wangapi wanakufa pasi na sababu. Wa kam min saqimin, na wagonjwa wangapi ambao tunatarajia kwamba kesho hawezi wakaamka, kesho wanaweza wakafa, lakini asha hina min ad-dahri, Mungu anawapa umri mrefu, wanaishi miaka na miaka. Kwa hiyo kijana mwenzangu, ewe ambaye unanisikiliza, basi tambua kwamba usikudanganye uzima wa afya, isikudanganye ile ghururi yako ya kuipenda dunia, kwa sababu inna dunya adhillu dhailun, ad-dunya dhillu zailun, dunia ni kivuli, lakini kivuli ambacho chenye kupita, kivuli ambacho chenye kudanganya. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kun fi dunya, kuwa katika dunia hii, kaannaka gharibun au abiri sabilin, kuwa kama kwamba ni mgeni ama mpita njia. Mgeni tunajua kwamba anapoenda sehemu hakai muda sana, anakaa siku mbili tatu, anatimiza sunna ya ugeni, anaondoka. Kadha vile vile mpita njia anapoenda akavutulia katika kivuli, basi huwa akimaliza kupumzika anashika safari yake, anaacha kivuli. Ndivyo tulivyo katika maisha ya dunia. Ndio maana Saidina Ali akawa anasema kwamba dunia na akhera zote hizi mbili zina watoto, likulli wahidati minhuma banuna, moja zote mbili katika hizi zina watoto. Bas kunu min abnai al-akhira wala takunu min abnai dunya, kuwa katika watoto wa akhira, usiwe katika watoto wa kuipenda dunia, kwa sababu utaangamia. Kwa hiyo insha Allah, Allah tujalie tuwe ni wenye kuyafata haya na kuyasikiliza pamoja na kuyafanyia kazi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.